Arap Moi.
Daniel Toroitich arap Moi aliingia mamlakani mwaka 1978 baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa kwanza wa Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta. Huu ulikuwa ni ushindi wake wa kwanza kisiasa baada ya kuwapiku wendani wa Kenyatta na hatimaye kukalia madaraka. Mwanzo mwanzo wa utawala wake, Moi aliwataka Wakenya kuungana naye katika ujenzi wa taifa kwa kutumia kauli mbiu maarufu Nyayo. Wakati huo Moi alikuwa maarufu sana na nchi ilikuwa na maendeleo. Lakini baada ya jaribio la mapinduzi la mwaka 1982, Moi alibadilika sana na kuwa dikteta aliyetumia nguvu kuzima uhuru wa raia pamoja na wa kisiasa. Kilichofuatia ni kuongezeka kwa ukabila, ukiukaji wa haki za kibinadamu na mauaji ya kiholela. Neno Nyayo lilibadilika sana, badala ya kuwa neno la kuchochea uzalendo likawa ni neno la kuogopewa. Kumbukumbu ya nyumba za siri za mateso, ambapo raia wengi pamoja na waliodhaniwa kuwa maadui wa serikali walizuiliwa na kuteswa. Kufikia mwaka 1990, Rais Moi alikuwa ni kiongozi asiyetakikana. Mbali na kuwekewa vikwazo vya kimataifa, Bwana Moi aliwekewa shinikizo kukubali vyama vingi vya kisiasa na kuweka ukomo wa muhula wa urais. Lakini badala yake serikali ya rais mstaafu Moi ilijibu hayo yote kwa polisi waliojihami kuwashambulia viongozi wa upinzani pamoja na wafuasi wao. Hatimaye Moi alisalimu amri, lakini kutokana na upinzani uliokuwa umegawanyika, alishinda uchaguzi mara mbili mfululizo mwaka 1992 na 1997. Msururu wa kashfa za ufisadi zikaharibu kabisa sifa zake. Mojawapo ya kashfa kuu ilikuwa ile ya Goldenberg iliyokuwa ya mabilioni ya dola, ambapo ilihusu biashara ghushi ya kusafirisha nje dhahabu. Moi alihusishwa moja kwa moja na kashfa hiyo, japo yeye mwenyewe alikuwa akiikanusha madai hayo.
Person, a sane person, to allow billions of shillings verbally? Can you?
Wakati muhula wake wa pili na wa mwisho ulipomalizika mwaka 2002, Bwana Moi alijaribu kulazimisha Uhuru Kenyatta kumrithi. Lakini Uhuru Kenyatta, ambaye alionekana kama kibaraka, alishindwa vibaya na muungano wa vyama vya upinzani ulioongozwa na Mwai Kibaki. Na wakati akistaafu na kumkabidhi madaraka rais mpya, Moi alidhihakiwa na kufanyiwa mzaha na umati wa watu waliokuwepo kushuhudia akiondoka madarakani. Lakini wachanganuzi wanasema bado alikuwa na ushawishi wa kisiasa na aliishi na hatimaye kushuhudia. Katika kifo chake, Wakenya watakumbuka jina Daniel Toroitich arap Moi kwa upendo na heshima kubwa, lakini walioteseka chini ya utawala wake watamsahau yeye na sifa zake haraka sana.